Mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa, kama ilivyokuwa mfumo wa demokrasia ya chama kimoja cha siasa, una faida na changamoto zake. Tangu mfumo huo uliporejeshwa mwaka 1992, kumekuwa na faida zifuatazo. Moja, mfumo umewezesha kupanuka kwa wigo wa demokrasia ya siasa ya vyama vingi, ambapo hadi sasa kuna vyama vya siasa 19 vyenye usajili wa kudumu. Pili, kuongezeka kwa ushiriki wa wananchi katika chaguzi za kisiasa ngazi zote. Tatu, kumekuwepo kwa ongezeko la uhuru wa kuchagua wagombea wa vyama vya siasa vilivyonadi na kushindanisha sera zao wakati wa kampeni za uchaguzi. Na nne, ni kuongezeka kwa uwazi na uwajibikaji katika utendaji wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto zilizojitokeza zikiambatana na mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa ni kama ifuatavyo. Moja, ni kuongezeka kwa gharama za kuendesha uchaguzi wa kisiasa katika ngazi mbalimbali za uchaguzi. Aidha, kuongezeka kwa gharama za ruzuku ya serikali kwa vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu na uwakilishi bungeni na katika ngazi za serikali za mitaa, wawakilishi katika baraza la madiwani. Pili, kuibuka kwa makundi ndani ya vyama vya siasa ambapo viongozi wamekuwa wafanyi siasa za kistaarabu na kuchochea vurugu katika jamii, hasa nyakati za kampeni za uchaguzi mkuu wa rais na wabunge, chaguzi ndogo za marudio pamoja na chaguzi za ngazi za serikali za mitaa. Na tatu, ni kushuka kwa uzalendo wa wananchi kutokana na baadhi ya wanasiasa kushabikia mitizamo na kampeni hasi dhidi ya serikali iliyopo madarakani.
Kama alivyosema waziri kwamba mfumo wa vyama vingi ni mfumo wa kidemokrasia. Je, kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa Tanzania inaelezwa kwamba ni haki ya kila chama kufanya kazi zake za kisiasa wakati wote kwa kutumia sheria na kanuni ambazo zimewekwa. Ni kwa nini serikali imezuia harakati na mikutano ya kisiasa ili vyama visifanye kazi yake? Lakini la pili ni kwa nini msajili anaingilia mwenendo wa vyama vya siasa hali ya kuwa vinafanya kazi zake kikanuni, kikatiba, kwa kuwafanya maamuzi kupitia ofisi ya msajili na kukataa maamuzi ya vikao halali vya vyama vya siasa kama vile chama cha wananchi CUF? Naomba Mheshimiwa Waziri atuambie ni sheria ipi ambayo msajili inampa mamlaka hayo ya kutengua vikao halali vya chama ambavyo vimefanywa kwa mujibu wa kanuni na katiba na sheria za nchi.
Si kweli kwamba serikali imezuia harakati za kisiasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo yamekuwa ikijibiwa humu ndani bungeni, umewekwa utaratibu maalumu wa kufanya siasa kutokana na sheria mbalimbali hasa ambazo zinaongoza utaratibu wa vyama vya siasa kushiriki katika shughuli za kisiasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme tu kwamba serikali haijakataza vyama kufanya harakati za kisiasa, lakini zimeruhusu vyama kufanya harakati za kisiasa kwa mujibu wa taratibu na sheria ambazo zimewekwa katika nchi yetu. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, msajili wa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria, ukisoma sheria ya vyama vya siasa sura namba 258 iliyorejewa mwaka 2002 na sheria ya vyama vya siasa iliyofanyiwa mabadiliko namba 7 ya mwaka 2009 inampa mamlaka msajili kama mlezi wa vyama vya siasa kuhakikisha anavilea vyama vya siasa, na pale panapotokea matatizo awe sehemu ya kusaidia kurudisha harmony katika vyama vya siasa akiwa kama mlezi wa vyama vya siasa.